Sasa hivi ukiniuliza Engineer Hersi ofisi zake ziko wapi, nakwambia twende mitaa Jangwani kule. Ila ukiniuliza ofisi za Mangungu ziko wapi, nakwambia twende nyumbani kwake. Ila ukiniuliza ofisi za msemaji wa klabu ya Yanga yuko wapi, nikwambia twende mitaa Jangwani. Ila ukiniuliza ofisi za Ahmed Ally aka Misso Misondo mpa makoti machafu, nakwambia twende nyumbani kwake. Kwa hiyo tuambie kabisa wanaojaribu kushindana na Yanga, tuambie huu moto ni bado sana. Yaani sisi tupo kama Putin, na hisi Putin unamjua, sisi tunapiga kama Putin. Yaani wale wakati anataka kuitafuta rekodi, sisi tunazidi kuwabwaga tu. Kila wakitaka kuitafuta rekodi, sisi tunazidi kuwabwaga tu. Na hizo sasa hii kuwa na ofisi bora kabisa za kisasa. Sasa hii watoto wa Mudi huko mtaani watakuwa wanaugua kweli kweli. Na sio bora mradi ofisi. Unajua ofisi inahitaji gharama. Unakiona kile kioo kimoja pale cha chooni kile. Kile kioo kimoja nimepiga tathmini zangu, nimeenda kuuliza milioni 3. Sasa piga mahesabu hili jengo lina vioo vingapi? Na hiyo hivyo vioo unavyoona vya milangoni hivyo. Kioo kimoja milioni 60. Sasa piga mahesabu jengo zima lina vioo vingapi? Na kioo hicho sio ili mradi kioo tu. Unajua kuna kioo na golden leaf. Sisi tumeweka vioo vya golden leaf. Kioo cha golden leaf kipoje? Kioo cha golden leaf kipo hivi. Alokuwepo nje ukimwangalia mtu alokuwepo ndani umuoni. Ila alokuwepo ndani anakuangalia wewe alokuwepo nje. Hicho ndio kioo cha golden leaf. Na ndio maana ukiangalia hata ile ofisi ya Engineer Hersi, ile meza peke yake yani ni aluminium tupu ambayo ni nini? Ni golden leaf. Watu wanaweza kusema golden leaf, hata makombe unaochukuaga sisi ni golden leaf. Wewe unafikiri kuchukua kombe mpaka na kupongeza Putin, unafikiri swala la mchezo mchezo? Kwa hiyo nimepiga tathmini zangu nikiwa pande za Majoe kule. Jengo hili lote limetumia bilioni na trilioni 78 na point point hivi. Yaani ina maana ukaimwaga hapa Dar es Salaam hapa, ina maana wanakuja wanakula watu wa Dar es Salaam mpaka wanasaza, na ukipeleka huko mkoani ndo mama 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 mama. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, wacha waendelee kukaa na mamilango yao yale ambao sasa hivi ukija kwenye jengo la Yanga, yani unasimama mlangoni watu wanakuona kwenye kamera, I'm coming to Dar es Salaam Young African, karibu ndani. Sasa hivi inaitwa Pentagon Manjano House. Sijui tumeelewana, andikeni kwenye mitandao kwamba Yanga wamezindua jengo linaitwa Pentagon Manjano House au Pentagon Kijani House. Na hizi wale wanaojua wanaosikiaga Pentagon. Pentagon ni ikulu ya Marekani. Ila tukija kwa Tanzania hii ni ikulu ambayo ipo kwa Magogoni kwa Mama Samia. Na kwa nini nimekuambia tunafananisha na jengo ambalo lipo kwa Mama Samia? Jengo ambalo lipo kwa Mama Samia pale kuna mawaziri pale. Na hisi kwenye uzinduzi huu hujamuona, na hisi hujamuona mjumbe wa nyumba kumi, si ndio hivyo? Umemwona naibu waziri. Sasa naibu waziri yupo chini ya nani? Sio yupo chini ya Mama Samia. Ina maana Mama Samia akimwambia usiende haji. Kwa hiyo mpaka na naibu waziri amekuja na gari la serikali. Ina maana serikali yote imemruhusu kwamba nenda kafanye shughuli ya nani? Ya wananchi. Haya, nitafutie kwenye shughuli za watoto wa Mudi. Hata mjumbe wa nyumba kumi hawezi kwenda. Twende kwenye jengo lake sasa hivi pale. Ana mamilango toka mwaka 1974 huko miaka hiyo. Yaani sasa hivi ukienda ukigonga ule mlango pe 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 zinadondoka dumzi chini. Hebu angalia aluminium, check aluminium. Ujenzi wa kisasa huu. Na hata serikali inasema acheni kukata misitu, tengenezeni vitu ambavyo vinatumia aluminium. Mimi nimeifuata serikali, nimeweka milango na madirisha yenye aluminium. Lakini ukienda kwa watoto wa Mudi, wale wanaonekana ni waharibifu, wanakata misitu kweli kweli, milango ya mbao, madirisha ya mbao. Sasa haya, dirisha la mbao na mlango, wewe dirisha la mbao shilingi ngapi? Dirisha la mbao amekupiga piga 70,000. Yaani hapo amekupiga mpaka unalia hapo 70,000. Ila kwa kawaida 30,000. Unaona sasa? Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, hizi level za kimataifa bado sana, kuifikia Yanga bado sana.
Hapo hapo mzee wa Utopolo. Tumemsikia Ali Shaban Kamwe akisema kwamba inawezekana Afrika Mashariki ndio ikawa klabu ya kwanza yenye makao yake makuu, yani ofisi zipo ndani ya makao makuu, na kwa Tanzania ndio klabu ya kwanza, ndio klabu namba moja kuwa na ofisi katika makao makuu yake. Wewe kama shabiki wa Yanga unajisikia fahari kiasi gani kwamba ukimtaka afisa habari wako utamkuta hapa, CEO wako utamkuta hapa, pamoja hata na rais wako?
Ndio maana nimekuambia sasa hivi ukitaka kitu chochote cha Yanga, yani kuanzia Engineer Hersi. Jamani, wakati natoka kuongea nilianza kabisa nimekwambia si. Sasa hivi ukimtaka Engineer Hersi yuko wapi? Nikwambia twende makao makuu ya Yanga. Ila ukimtaka Mangungu nenda labda twende nyumbani kwake. Ukimtaka msemaji wa klabu nikwambia ukimtaka Ally Kamwe nikwambia twende makao makuu ya Yanga. Ila ukimtaka Ahmed Ally labda twende nyumbani kwake. Ukitaka hata wapiga picha wa Yanga makameramani wale ndio makao makuu ya Yanga. Ila ukitaka wapiga picha watoto wa Mudi nenda nyumbani kwao. Kwa hiyo hiyo ndio hadhi. Alafu sasa kitu kingine, angalia kwanza hadhi ya mwenyekiti. Anaitwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya. Mangungu wao kumbe unasikiaga upande upande, sio mtu akiongea huku sikiliza na huku.
Barani Afrika bwana.
Barani Ulaya kote wanamjua. Mbona hujamuona juzi Mbappe anajipendekeza apige picha na engineer kule? Au hujamuona rais wa CAF anajipendekeza apige picha na engineer Hersi? Huyu anaitwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya, lakini Mangungu mwenyewe yupo chini ya engineer Hersi. Sasa ukitaka kuamini hilo, nitafutie clip Mangungu akiwa na ile timu.
Nitafutie clip. Hata Chamanzi kule Mangungu hawezi kwenda. Na kama akienda muangalie Mangungu vizuri vizuri. Amevaa helmet ya bodaboda. Anakwepa mawe ya watoto wa Mudi. Lakini Engineer Hersi kila Yanga ilipo yumo. Engineer Hersi wewe kumuona amevaa hata kapelo? Hamna. Kisa hawaogopi mashabiki wa Yanga, lakini watoto wa Mudi mama mama wakidungwa kifurufumbi cha mawe kinachotembea. Ndio maana Mangungu waga anatembea na element ya bodaboda. Kwa hiyo sasa tupo kwenye klabu bora yenye mashabiki bora yenye hadhi bora. Kombe la Golden Leaf. Unajua kwa nini ofisi imetengenezwa? Rais wa CAF anasema msimu huu 2025 kombe la Golden Leaf Club bingwa bwana ndani ya Tanzania, na mwenye kulibeba kombe lile ni Yanga. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia tumemwona juzi juzi tupo tupu alibebe kombe la shirikisho, tukabeba medali za CAF. Hata Mama Samia umemsikia kabisa anaipongeza Yanga kurudi na vikombe vya Golden Leaf, madhahabu matupu, mpaka Mama Samia kavaa. Haya, naambia watoto wa Mudi kama shawahi kurudi hata kombe la uji hakuna. Kwa hiyo timu ambayo inaleta vikombe za Golden Leaf ni Yanga. Wewe unafikiri mpaka kuchukua kombe kupongezwa na Putin, unafikiri swala la mchezo mchezo? Kwa hiyo sasa kombe lile la klabu bingwa lile tumeshaliandalia ofisi huko ndani. Kwa hiyo sio tukilibeba kwa tunakuja na rais wa CAF, rais wa FIFA, tunakuja naye ndani. Ila sasa rais wa CAF wa FIFA atakujaje kwenye jengo kama la watoto wa Mudi ambao sasa hivi ukienda pale hata sehemu ya kukanyaga hamna. Ukija huku kahawa, ukija huku tangawizi, ukija huku wafanyabiashara wa mitumba, visipika vinatangaza mitumba tu 500 wanamaliza mia. Jengo hilo kweli, jengo angalia kule nyuma kuna ofisi mpaka za kupaki magari kule, lakini kwa watoto wa Mudi ukienda sasa hivi na 200 zako, ukifika pale weka mikono hivi. Yaani ukiweka hivi unajifanya wewe tozo, ukitoka hapo 200, buku, 10,000, simu zote washakwapua watoto wele. Alafu ukija kwenye nyuma ya ile jengo wanauza mkangafu, wanzuki, kumkomoni pale kwenye jengo lao pale. Kwa hiyo watoto wa Mudi kutufikia sisi bado sana. Kwa hiyo tuambie haya mambo yao ya kuwatuma watoto hao wanajaribu kuwapa mizigo ili waje watuzuie sisi tusishinde. Tuambie bado sana.
Mizigo gani hiyo?
Mama mama mama, hujamwona ndugu yangu yule mnyalu yule ambao ameenda kufukua kigudu ya mbali kile kifumbala kile cha pale Chamanzi juzi. Au hujaona kile? Dodoma Jiji mgogo yule mlima mazabibu nikamwambia unaning'inia kwenye hiyo chuma unaweza kumiliki mikiki mikiki kuning'inia. Ila mizigo nimekuja kubaini hao ndio watoto wa Mudi waliwatuma. Lakini sasa mimi nazidi kuweka historia. Unajua watoto wa Mudi nikiwaangalia vizuri vizuri, yani sijui wapoje. Wakati tunakwenda kwenye likizo time kupisha timu ya taifa, mimi nilikuwa nafasi ya pili, Azamu alikuwa nafasi ya kwanza, alikuwa anaongoza ile ligi kama mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Watoto wa Mudi walikuwa kwenye nafasi ya tatu. Sasa nakwenda kucheza Kagera kule, wakatuma Kagera wazuieni wafungwe baba. Sare. Lakini nakuja kuangalia kwenye msimamo wa ligi, ala, nakuta mimi ninatoa sare naongoza ligi. Mtoto wa Mudi kaenda kununua mechi na wale wakopesha mabeseni. Nakuja kuangalia ameshinda kigoli kimoja papatu papatu penalti maisha ni kombolela butoa kwa wenzio. Ha, yuko pale pale nafasi ya tatu. Yupo kama mashine ya kusaga. Haya, nikaja tena na Dodoma Jiji. Watoto wa Mudi akawatuma mizigo. Haya, wazuieni hao wasishinde. Mgogo kala kidude cha mwisho mwishoni mpaka mimi nikaimba nikatunga wimbo na bonge la songi. Unataka nikuimbia kidogo?
Hebu tuimbie kidogo.
Nataka nikuimbie songi.
Tuimbie kidogo.
Bonge la songi. Ehe, ehe, songi hilo. Ehe. La ya bao lazima lichelewe, na likichelewa na huo ndio uzima wa mwanaume. Bonge la songi hilo.
Producer nani?
Mimi hapa mwenyewe.
Anaimba?
Mimi mwenyewe, yani mimi producer mwenyewe, mwimbaji mwenyewe.
Aliandika.
Bao la mimi mwenyewe kila kitu. Ndio maana nimekwambia naitwa rais wa yote Tanzania. Unaona alivyokwenda Kigoma kule, akaenda kushinda kimechi kule. Na kuja kuangalia kwenye msimamo wa ligi, yuko pale pale kama mashine ya kusaga. Tukaja Dodoma Jiji, kala kidude pale goli moja. Na kuja kuangalia kwenye msimamo wa ligi nilikuwa naongoza kwa point ya magoli, sasa naongoza kwa point ya nini? Ya pointi tatu muhimu. Sasa kaenda kanunua mechi na wale walimaasali nani wale?
Tabora.
Tabora United. Mama mama mama. Kampelekea moto mtoto wa Mudi, naambia kashinda migoli minne. Nikasema labda aliposhinda migoli minne atakuwa anaongoza ligi huyu. Nimerudi nyumbani majana naangalia kwenye msimamo wa ligi. Mama mama mama, yupo kama mashine ya kusaga, yuko pale pale. Yaani watoto wa Mudi wale watu hawajitambui. Kwa hiyo tuambie na kesho wale wauza mabeseni wakija na mchezo ule ule kama Dodoma Jiji, wakija wamekakamasi tunakakamaa zaidi yao, wakijifanya jeuri tunakuwa jeuri zaidi yao. Kesho kama mwe alivyojisema si umandaa. Kesho mpira kesho nisemea Makonde na Ngwida ni kunyole agenda bwila afe muno, akisimama mpanga akikimbia nchale. Nasikia ameweka kambi Dodoma huko. Sasa kama ameweka kambi ameshabeba mizigo ya watoto wa Mudi, kesho lazima wafe, kesho lazima adukuliwe.
Hapo hapo mzee Utopolo. Hii ni miaka 89 ya Yanga toka yasisiwe yake, toka yasisiwe. Na hili jengo lilijengwa na rais, yani tuseme mheshimiwa rais ambaye sasa hivi ni hayati Abeid Amani Karume. Wewe toka uanze kuifuatilia Yanga na kuishabikia kwa kama shabiki na mwanachama, kipi ambacho kinakuvutia na una imani kitaendelea kukuvutia zaidi katika klabu yako ya Yanga?
Kinachozidi kunivutia kuendelea kubeba makombe ya Golden Leaf mpaka wapinzani wanaumia kweli kweli. Cha pili kinachonifurahisha ni kuwa ni timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kuwa na jengo lenye kisasa na vioo vya aluminium, yani Golden Leaf. Unaona hii miaka ambayo tunaisherehekea hapa, huu wiki yote ni ya wananchi. Kwa hiyo sasa hitimisho yake itakwenda kufanyika mkoani Mbeya. Tutakipiga pale na Mbeya mchana mchana, tutakipiga, tunajua mkoa wa Mbeya unalima mpunga, tutakipiga kipunga mchana, ila jioni mida saa 10 tutapepetana kati ya baina yetu na zidi wale wa nani wa wajelajela Nyapala, wajelajela aka wa Nyapala aka wa Shikapingo aka wa Lukavyunzi. Kwa hiyo tutakwenda kumgonga gonga pale kwa miaka 89 si jambo dogo shehe, miaka 89. Alafu hii klabu wewe ulivyosema kwamba imezida hii klabu, mtu wa kwanza kutua hapa alikuwa ni Kaunda, na ndio maana ukiangalia kwenye logo pale imeasisiwa na marehemu Kaunda, unaona.